Leo tuko na Foby bwana kwenye Code 99 hapa hapa Save Talent Media House hapo because na studio Real King Devil Mama Voice Master. Leo tuko na Foby bwana. Juzi kati Foby unaonekana unamposti sana Zuchu, vitu vinamhusu Zuchu. Je, watu kajiuliza, mashabiki wengi sana kama mzima design fulani kuna katika mapenzi hivi na Zuchu kutoka msanii WCB au vipi? Leo tuko na Foby anatuelezea kiunaga ubaga kwa nini kumposti Zuchu kuonyesha fan base kubwa sana kwa Zuchu au ndugu yangu mzima katika mapenzi. Leo tuko na Foby, mtuambie Foby.
Bana, hilo swala mi sipendi kulizungumzia, libaki tu kwangu, yani hivyo mi sipendi kulizungumzia. Lakini pia kuhusiana na kwenye peji yangu kwamba navyoposti sana, sijui nampa mileage zaidi na nini, ningeposti kazi zangu. I've been posting my works since I started this music, watu wanaelewa ni peji yangu, kwa hiyo no limit kwenye peji yangu. Lakini kitu kingine, mi nimekuwa nikisupport sana watu wengine, hata wengine siwajui, yani nawapostigi tu, mtu simjui na mposti, nikiona tu kazi kali na post. Kwa hiyo kitu kama hicho hakinipunguzii kitu nikiwa na post watu wengine kwenye peji yangu, so ni kitu ambacho nimezoea. So kama kuna mtu anapata deal, anapata followers, anapata sijui mileage kupitia peji yangu, ni furaha yangu mimi. Ni mtu ambaye nafanya vitu bila sifa, nafanya vitu bila kuwa katili, umenielewa? Kwa hiyo that's the way I am. Nimekuwa tu nikisupport watu na nini, kwa hiyo sioni kama kuna hasara yoyote ya kumposti mtu. Lakini kitu kingine, Watanzania tuache kupendeana.
Kama ulivyomsikia Foby kwenye Code 99 ama vipi, yani jinsi gani alivyoelezea jinsi gani kumposti mtu ni kitu kawaida kuonekana ku show love, lakini kitu hiki mashabiki wengi sana kujiuliza Foby kaza katika mapenzi, lakini kama umsikia Foby jinsi gani alivyojielezea, jinsi gani alivyoeleza fall love au vipi. Leo tuko kwenye Code 99, usini yule King Davo Voice Master. Kama hujasubscribe mwanangu, hebu subscribe.